Sawa, maji ndiyo muhimu. Leo tizama mitaa inavyokosa maji, watu wanachimba visima vinakauka, ufisadi. Mitaa inachezwa ngoma, mitaa ina washirikina, utachimba kisima maji utapata? Mitaa ina watu wanapashana, wanapandisha magwaguro, mipasho, mpe mpe vidonge vyake, watu hawataki dini. Mpe mpe babu we mwambie kazoea, mpe. Na anokuja hivyo kavaa hijabu, yeye ndo kavaa hijabu tu, maana kaivaa kama koti tu, lakini ikhlasi ya dini haipo. Kasikia watu vaeni hijabu, vaeni hijabu, na yeye kavaa, lakini mipasho iko pale pale kwenye ile ile hijabu, mna mipasho. Mwambie mwambie tena, nakwenda livua hili hijabu langu, maana naona pia litanikera, sipati kuona uzuri. Kenda livua hijabu. Hijabu zinovaliwa sokoni hizo na kina mama. Namkuta mtu yuko sokoni kavaa hijabu, lakini anakamatwa makalio na wanaume. Kavaa hijabu lakini wanaume wanaye. Wewe uvae hijabu, mwanamme kweli atakugusa? Subutu, Mwenyezi Mungu kaeka ulinzi kama unaivaa kiikhlasi hasa, labda unaivaa kimayo, lakini kama utaivaa hijabu ikhlasi hasa na takwa, ukivaa vile unavyotembea tu atajulikana yule kaivaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ah, yule kavaa kwa show tu pale, tutapata kila kitu pale. Yule kavaa kwa urembo tu. Ndio unaweza kumkuta mtu anafanya kazi hoteli, akitoka hotelini anavaa hijabu, akiweko hoteli anavaa kikia cha mbuzi, anapeleka chai, anapeleka metrol, lakini akitoka hoteli humjui kama huyu anafanya kazi hoteli. Anatandika kila pahala, anafanya hivi. Yuko pale anapokea wageni. Maana leo mmewekwa wanawake nyinyi ndio wapokeaji wageni, mnashindwa kwa sababu mnashindwa kuwapokea waume zenu, sasa mnapelekwa maofisini mkapokea wageni. Na unaambiwa utapata mshahara mzuri kama utakuwa unajua kurembusha. Ujue kurembusha na kukonyeza utapata mshahara mzuri. Haya, maana haja yenu pesa tu nyinyi wengine. Haya, uko tayari uze dini yako, uko tayari uze kiwiliwili chako, uko tayari kila kitu wewe hunacho, lakini upate pesa. Ukija ukalala kitandani hakuna hata moja kukujulia. Hivyo vijipesa unavyopewa vyote vitakwisha hivyo. Mnabakia pale. Bas, Mwenyezi Mungu amezungumza nini? Amezungumza kama tutaleta istighfara, Mwenyezi Mungu atatuletea maji. Subhanallah. Leo maji yako wapi?